Alhamdulillahi aliyi dhat azimi sifat samiyi simat kabiri shan jalil alqadr rafi'i dhikr mutai al-amr jaliyi al-burhan fakhim al-ismi azizi al-ilmi wasi' al-hilmi kathir al-ghufran jamil al-thana'i jazil al-ata'i amim al-ihsan سريع الحساب شديد العذاب أليم العذاب شديد العقاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ألم نشرح لك صدرك ورفع الذكر ورفعنا لك ذكرك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن Millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Sadaqallahu al-aliyyil azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Islam, leo tutazungumza jambo nyeti sana. Tutazungumzia jambo muhimu mno. Waarabu wanasema tukaddimu al-ahamma thumma al-muhim. Lile muhimu zaidi ndio linatangulizwa, kisha lile muhimu la kawaida ndio linafuatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake ambayo ni dua, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Maneno haya yamekotiwa ndani ya Qur'an na ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana kuomba. Mwenyezi Mungu tupe katika hii dunia kila jema, kila zuri, alafu na akhera. Akhera ni muhimu. Hapa maonaje ingekuwa Rabbana atina fil akhira hasana wa fid dunya, lakini imeanza fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ni kawaida mtiririko wa fasaha ya Qur'an katika maani na badii, kwa sababu Qur'ani inachunga ufasaha mkubwa. Basi Qur'ani inajua kuvipa vitu hadhi yake. Basi siku zote tulichozoea kuogelea na Qur'ani, kinachotangulizwa mwanzo inatakiwa ukitolee macho sana. Kama kimetajwa kwa uzuri na ndo cha kwanza, kitakuwa kizuri kuliko mengine yanayofuatia. Na kama kimetajwa kwa ubaya, basi hicho ni kibaya zaidi kuliko mengine. Na kama kimetajwa kwa kutisha, basi ni tishio zaidi kuliko chengine. Angalia aya hii, Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri al muqantarati minadh dhahabi wal fidda. Watu wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda watoto. Mwenyezi Mungu anasema mapenzi ya kuwapenda wanawake, halafu ndo watoto, ndo yanakuja mambo ya dhahabu, fedha na nini. Na ni kweli Sheikh, mke unampenda kuliko mtoto. Huu ndo ukweli wa mambo. Huingii ndani ukatoka, lazima utamkisi mkeo, utamkumbatia, utataka umshike. Na mtoto wako kuna sehemu yake ya kumbusu, kumbeba, lakini mke ni zaidi, kwa sababu mtu anaweza akampiga mtoto wako shuleni ukalalamika, mwalimu unampiga mtoto lakini si hivi bwana. Lakini akaja mtoto wako kapigwa na jirani, ukasema ah, basi mimi sitaki vurugu bwana, basi usiende tena kucheza, ukastahimili. Lakini mtu si kumpiga mkeo, japo amtukane tu, ule ugomvi unaununua wewe, kwamba huyu ni kipande katika maisha yako, kwa sababu sisi hatuwezi kusurvive, kustruggle, kuishi bila ya wao. Kwa hiyo hapa wanawake wametangulizwa. Na unaachaje kumpenda mwanamke na wakati watoto uliokuwa nao wametokamana na yeye? Na watoto wanaweza wakapotea, lakini ukapata wengine kupitia huyu.
Kwa hiyo ametangulizwa kwamba zuyina linnas, watu wamepambiwa hubu shahawati, kupenda matamanio, kupenda vitu hivi, minan nisa, kwanza wanawapenda sana wanawake, baada ya wanawake walbanina. Siku moja mimi sijui ilikuwaje, nikawauliza mmoja kati ya watoto wangu, nyie familia yangu mnahisi nani nampenda? Sikuwaambia watoto wala mama, nyote nyie nampendane ni hasa? Basi mmoja akasema, akajibu akasema unampenda mama. Umeona hivyo? Kwa sababu ni kweli zawadi ikija anaona inafikia kwa mama. Pesa zikitaka kupewa mama tu. Sijui kitu kigani, sikia mke wangu, hebu njoo kidogo tuongee. Kwa hiyo watoto wanahisi mama anapendwa, na ndo uhalisia, kwa sababu mapenzi hayajifichi. Ukirudi nyumbani ndo kwanza umeingia hivi sasa, kuna watoto, kuna mama, ulikuwa safari hukuwaona, utakuta pale sebleni wote, utaanza kutoa zawadi mama nani, lakini bado haijaishia hapo, bado utamwambia mama watoto hem njoo kidogo, na watoto watasubiri nje, kuna zawadi spesheli, hem njoo kidogo. Na kati pale ulivyoingia watoto wapo, lakini unaanza kumkumbatia mkeo, na hata watoto wakija akakuwao ukamkumbatia, na mwingine ukamkumbatia, lakini akija mama yao, ukweli vile unavyojisikia sio kama watoto. Tuambiane ukweli. Yeye ukimkumbatia tena, kama si mazingira mazuri, unaona unapunjwa. Naweza twende tukakumbatiane vizuri ndani, twende. Sallu ala nabii. Si ndio hivyo jamanini? Mtoto kuwakilisha tu, mwanangu nakupenda baba, nakupenda mama. Lakini baada hapo, sasa mama fulani hebu njoo mara moja. Tena unasema mara moja, utafikiri kuna dharura, lakini unawadanganya. Kuna kumbatizi endelevu huko. Tena unauliza umefunga? Umefunga vizuri bila? Naam, mapenzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akizungumza wallahi hakosei. Zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisai walbanin. Kwanza, first of all, mke, kisha mtoto. Wale watu wa dunia wanasema kitu unachotakiwa kukipa kipaumbele ni mambo matatu au manne. Wanasema namba moja, mkeo. Namba mbili, watoto. Namba tatu, kazi. Namba nne, marafiki. Kwa nini wamemweka mke mwanzo? Wasema huyu ni abiria asoteremka njiani, hashuki mpaka mwisho wa kituo. Walobakia wote ni abiria wanateremka, lakini wewe na mkeo ni dereva na kondakta. Mtoto utaishi naye, atafika umri kidogo tu ataolewa, tena aweza akaolewa nje ya nchi, na ya Allah msionane tena. Akitaka kuja kukuona mpaka aombe ruhusa, asiporuhusiwa basi. Saa nyingine kuna mzazi pia unamwacha wewe, unaenda kujitegemea, lakini mke amwachani, mwisho wenu kifo, mwisho wa basi. Jambo la pili wakasema watoto sasa. Jambo la tatu kazi. Ina maana watoto nao wamepata nafasi kama Allah alivyotaja, si unaona, zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisa, kwanza mke, walbanin, na watoto, walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda. Cha tatu kazi, na cha nne ndo atajoini sasa marafiki. Marafiki zako wasichukue nafasi ya kazi zako. Yaani kuna watu wengine kupiga story tuna marafiki mpaka muda wa kazi anaua. Leo huendi kazini, kuna jamaa yangu siku nyingi hatujaonana. Hapana, huyo si jamaa kama huna kitu.
Sasa tuje kwenye aya yetu hii iliyokuwepo katika Suratu Baqara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu ameanza kutuonesha tumuombe dunia kwa wema na akhera kwa wema. Sasa mbona imetangulizwa dunia? Na dunia tumeambiwa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haijawa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu za temporary. Mabwana, nikuambieni ukweli, miidamu imetangulizwa dunia, tusiwe wajinga. Kwa sasa dunia ni muhimu sana, ndo namba moja, kisha ndo akhera. Yani bimaana bila dunia hakuna ruhusa ya kuipata akhera. Mmefahamu? Yani dunia usikatae, bila kuishi duniani upati pepo. Na Mtume akishasema dunia mazraul akhira, mazraatul akhira, dunia ndiyo shamba la akhera. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kutuleta hapa duniani tukaipate pepo. Kwa hiyo hii dunia ni muhimu sana hii, kwa sababu inatujalia kuipata pepo. Unaona malaika hawaishi duniani, hata siku ya kiyama hawatoingia peponi. Wakafanya nini? Hawali, hawanywi, hawana matamanio, hawana raha yoyote. Na peponi kuzuri, kwa sababu kuna vyakula, kuna utamu. Sasa malaika akila kitaenda wapi? Atamuoa nani? Malaika si hana hata jinsia, anashindwa matamanio na mnyama. Mnyama anaenjoy mapenzi, anaenjoy vyakula, anaenjoy joto. Malaika hana furaha na joto wala baridi. Si jurumu, sio kitu cha kushika. Mara nyingine anakuwa nuru tu, mara nyingine anayeyuka tu, kwa sababu haishi duniani. Ndio maana kuna wengine toka dunia imeumbwa, Mtume aliwakuta anamsujudia Mwenyezi Mungu tu, hawachoki, ndio kazi yao tu. Yani wao wamewekwa spesheli kutumikia ibada tu. Lakini inawezekana sometime na wewe kule kuabudu kwetu inaweza ikawa pia vile vile ni raha ndani yake. Kwa hiyo sisi na majini tumepewa kitu muhimu na kitu adimu. Unajua kitu gani? Ni kupewa hii ardhi ili tufanye kazi twende peponi. Hii ardhi ndio itatutia peponi. Sasa leo nataka nikwambieni kitu kimoja. Ikiwa tumepewa dunia, sasa tusikhtar vitu ambavyo vitatusahaulisha akhera. Tusikhtar maisha ya tabu na dhiki na madeni na kukosa raha. Maisha ya tabu na dhiki na madeni na vurugu, haya ni maisha ya motoni kwa yule ambaye amepewa dunia na akakosa kubeba zawadi, akaenda vibaya, atapata maisha mabaya. Na sisi binadamu wote hatuna asili ya maisha mabaya. Yaani kila mmoja nia yake aukatae na ausaliti ufukara na umaskini na matatizo na shida. Unajua haya matatizo, shida, madeni, talaka, vitu vyote vigumu vigumu vibaya, kwa sababu ya ubaya wake vilitengwa siku moja kuumbiwa. Wa khalaqa Allahu at-turbata yauma sabti, siku ya Jumamosi iliumbwa ardhi, Jumapili ikaumbwa majabali, Jumatatu ikaumbwa miti, na iruka Jumanne, Jumatano ikaumbwa hiyo mbingu, Alhamisi ikaumbwa nuru, Ijumaa Akaumbwa binadamu. Jumanne, yaumi thulatha au yaumu thulathai, siku ya Jumanne kukaumbwa makruhati. Siku ya Jumanne kukaumbwa hasira, kukaumbwa madeni, kukaumbwa chuki, kukaumbwa magomvi, kukaumbwa kusalitiana, kukaumbwa vyenye kuumiza umiza. Hivi imetengwa. Ndio maana waganga wote wanaizingatia siku hii kwa mambo yao ya kishirikina. Wanaamini ni siku ya nuksi, ni siku ya mikosi na mitihani. Kwa hiyo kila mganga wa jadi huwa hawafanya kazi siku ya Jumanne. Lakini pia kuna baadhi ya hoteli hamjachunguza, Jumanne hawafungui. Washaambiwa na mganga wao Jumanne mtapata hasara. Kwa sababu siku ya Jumanne ni siku ambayo imeumbwa mitihani mingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, kupitia muktadha huo, siku hii ya Jumanne iliyoumbwa mitihani na mabalaa na vurugu, Mwenyezi Mungu kwa nini kayaleta haya kuumba hasira? Ili tuwe na subira yatakapotutokea, lakini tusiyatafute ili tukaingie peponi. Tutengeneze subira na uvumilivu. Kwa hiyo Jumanne ni siku ya mitihani. Ukiona unadaiwa shekhe kodi, ukiona una deni la kawaida, ukiona una njaa, ukiona unaumwa, yote haya yametokana na siku moja ya Jumanne. Na hivi vitu kama kuna njia ya kuvihepa, tuvihepe, na Mwenyezi Mungu katuwekea alwasail, nyenzo mbalimbali za kuvihepa. Alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Hii ardhi alivyoiumba kaifanya dhalulan, nyonge, kaifanya ni sehemu pia ya kufanya kazi. Asema nendeni pembeni pembeni mwa hii ardhi mpate kula riziki zake. Ametujalia tukifanya kazi za kulima, za kuajiriwa, tutapata, ili tukipata tukimbie yale mabaya yaliyoumbwa siku ya Jumanne. Alafu akatupa na akili, hii dunia tuiendeshe vipi. Lakini kuna sehemu kazi zimefanyika, akili zimefanyika, tukashindwa. Hapa sasa ametuwekea mlango muhimu sana wa dua. Kuna vitu alikupimia wakati anakuumba, njoo hapa, ukifanya hivi utatoka. Lakini kwa bahati mbaya vile vitu vyako vikaharibiwa, imma na wachawi, hiyo ni kadari nyingine, imma na ibilisi, imma na wizi, imma sijui na kitu gani, imma na uongozi uliokuwepo. Saudora ikiwepo ina uwezo wa kuyumbisha pia maisha ya watu. Mwenyezi Mungu alisimulia kuhusiana na Firauni, yastadhifu taifatan minhum, alikuwa akiwapa maisha magumu kundi katika taifa lake, na wengine anawapa maisha mazuri. Pia uongozi ukiwa si mzuri, serikali ikiwa si nzuri, ikiwa haijitumi vizuri katika majukumu yake, ina ubadhirifu, inaweza ikasababisha pia watu wakapata maisha magumu, wakaingia pale pale kwenye mitihani. Isipokuwa sasa kukawekwa silaha moja. Hii silaha yenyewe hii kwa wakati wowote itafanya tu, kwa sababu anayetawalia mambo yeye hashindwi na mambo yake Allah. Silaha aloiweka ni silaha ya ad-da'awati. Ad-da'awati ni silaha ya maombi, ni silaha ya dua, dua tu. Sasa leo Waislamu, la ilaha illa Allah, ni kweli tumeomba sana Sheikh, mpaka wengine wameomba mpaka mizimu. Tumeambiwa na mashekhe tukisoma kunuti hizi yametokea mambo kadhaa, watu kwa pamoja wamesoma kunuti we, lakini afadhali ya jana. Hapana, Mwenyezi Mungu anakubali maombi, isipokuwa Katika dua kuna uweledi wa kuomba, na ukipatia, ukifanya kwa uweledi, shekhe, dua zako zitakuwa zinakwenda. Dua zinakubalika, lakini si kila saa tu itapenya. Kuna mida maalumu na kuna vitu maalumu ukivifanya ile dua yako itapita. Maombi ndiyo maisha. Mabwana, walillahi mulku samawati wal ardh, walillahi khazainu samawati wal ardh, walillahi junudu samawati wal ardh, walillahi khazainu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ndo mwenye sekta na umiliki wa hazina za duniani na akhera. Yani kila unayemuona amepata, amepewa na yeye. Ana serikali timilifu, ana ufalme timilifu, ana uoni wa kila, yani kila sehemu kuna makamera yake, kuna neema zake, na anafanya kwa kasi anavyotaka. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna msimu huu ni mbaya, huu ni mzuri, isipokuwa sasa ukiona hali imekuwa mbaya, una kijikodi tu kinakupelekesha upate usingizi mbele ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, hicho ni tone, bahari ipo kwake. Mwenyezi Mungu akiamua kukuondolea matatizo ni one time. Leo tutaelezana jambo kubwa, na hata mimi nitapata faida na nyie mtapata faida, na mustamiina alkiram walmushahiduna, wenye kutizama karibu na mbali watapata faida, watapata faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapenda sana tumtegemee. Angalieni jamanini, binadamu asokuhusu upendi ya kutegemee, na unasema ananitegemea mimi. Sifa za kibinadamu ni mbali na sifa za Allah. Sifa ya kwanza ya binadamu, apendi kuombwa. Wallahi hata akupromise, lakini we si mkewe, we si mtoto wake, humhusu, si ndugu yake. Binadamu anabadilika. Utaona atakwambia shekhe, ukiwa na shida nione, mi ndugu yako, tutazikana, ni 10 kwa 1, na usije ukalewa tena. Mtu awe na imani kweli kweli. Kinyume chake ukimuomba anakereka. Sasa pale anapokuwa hana, bwana unaomba, si ukatafute, mimi nimepataje? Mtu aweze kusaidia sharti awe mtu wa kheri kweli kweli. Na saa nyingine hata watu wa kheri situation hii wanashindwa. Cha pili, binadamu hataki umtegemee. Ukimfanya ugeni nyumbani kwake siku tatu tu, siku ya nne kasha kuchoka. Mbona huyu haondoki bwana? Stori nyingi mjini hapa bwana, watu wana mambo yao, wanajua pesa anatoa wapi. Japo mpo ukoo mmoja, yani watu wakitoka huko wakija Dar es Salaam hawaoni pa kufikia isipokuwa kwangu. Mbona kuna wenzangu wana uwezo mkubwa, watu waambia bwana, hiyo ni kheri, wewe unapendwa. Huku kurudishana nyuma huku. Mwisho kabisa ndio unasikia maneno tunahama, tunasafiri kidogo kwa muda, alimradi yule mgeni afanye nini? Aondoke. Ubinadamu huu. Lakini Mwenyezi Mungu maajabu makubwa. Cha kwanza anataka umtegemee. Ukimtegemea tu, saa hiyo hiyo umekuwa rafiki yake Allah. Ndio maana Allah katika majina yake anaitwa Karimun. Huwa al-Karimu jalla jalalu huwa jalla jalalu huwa al-Karimu jalla jalalu huwa al-Wahhabu jalla jalalu huwa. Ni mkarimu alafu ni al-Wahhabu. Al-Wahhabu maana ya wahabun yuta biduni mas'ala. Anaitwa Wahhab pia ana tabia ya kutoa bila kuombwa. Mimi na wewe tuna tabia hiyo, na hii tabia tungekuwa nayo msikitini humu asingekuwa mtu mwenye njaa. Ungeona tu siku moja mtu akija hapa msikitini kuna briefcase ya pesa.
Lakini mtu atakamuombe na akupigeni na kamera aone ameombwa na ametoa. Mwenyezi Mungu peke yake anatoa bila kuombwa. Ndio maana kila siku unakula tokea umezaliwa mpaka leo. Hivi vyote ni Allah anakupa. Karim sana. Al-Wahhab. Yuta biduni masala. Jambo la kwanza anapenda umtegemee. Jambo la pili anapenda umuombe sana. Yaani muombe lolote atakupa. Na ukimuomba wala hatizami karati wala tabakati. Hatizami different ya imani yako. Yeye anachotizama tu wewe ni kiumbe wake. Unastahiki kumuomba, basi inshallah kheri, hata upo kwenye uasi. Midamu umemuomba yeye, kashindwa kuwaomba wote ndo kaniomba mimi, lazima akupe. Kuna bwana mmoja shekhe alifumaniwa Kiwalani wala si mbali, kafumaniwa, katoka kufanya uzinifu. Hii ni kesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamemtaimu wale, wameizunguka nyumba, akamwambia bwana, sikiliza, sisi tuko kama 40 nje na mapanga. Sasa sisi bwana hatutaki kukuua, tunataka jambo moja tu, utoke kichele, usichukue nguo yoyote, tukutembeze bombomu mzima uchi wa mnyama, alafu utangaze mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Kinyume chake tunaondoka na kichwa chako. Kuangalia ujue ni saa ngapi? Saa 9 za usiku, hamna askari, hamna jirani. Ubaya ubwela. Yule bwana nafahamiana naye, alivyochungulia nje, pengine wananitisha, kaona wahuni wamejaa na marungu, akasema sasa kufa ndo leo. Jamani, hayazungumziki, ambia bwana, si tunavunja mlango tukuue. Akaangalia mashariki wala magharibi, hakuna kumtaka msaada, moja kwa moja kamtafuta Allah. Mwangalieni Allah mambo yake jamanini. Kamuomba Allah, tupu imesimama, yupo uchi na janaba, analia, Mwenyezi Mungu niokoe, wewe ndo mfalme, huu ni mtihani tu. Akalia kwa imani. Mazingira kama yale Allah kamchomoa wallahi. Basi akili kamjia, vaa nguo zako, akavaa. Basi akaamua kujiokoa. Mwenyezi Mungu kampa pawa, akaruka mpaka juu, kapasua bati na teke. Sema kulikuwa kuna kabati lilidansi, kapasua. Alipopasua watu wote wasema anacheza kareti huyo. Wote wakakimbia usiku, wote wamekimbia. Shekhe, wewe ndo wa kuwakimbiza watu 40 kwa mkwara wako? Dua. Haya, mwenzio yupo kwenye dimbwi la uasi kama hii, anamlilia Mungu na Mungu anamjibu. Wewe upo kwenye twaa, inakuwaje Mungu asikujibu? Mbona haieleweki? Isipokuwa kuna kitu kimoja tumefeli. Allah anasema ana ma'adhannu abdu bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja, yani vile anavyonidhania. Unajua dhana ni kitu kinashinda. Mimi imani yangu huyu ndo ananiroga shekhe, huyu dhana yangu huyu ndo mchawi. Basi ukishamdhania vile, hata akikwambia tu wewe, kesho unaamka unaumwa. Kwa sababu umeamini hivyo, umemdhania hivyo. Sasa sisi tunamdhania Mwenyezi Mungu wasiwasi, namuomba Mungu nisaidie, lakini huku unafikiria sijui nikamkope nani, nisije nikamaliza muda wote hapa msikitini tena maduka yatafungwa. Yani huombi kwamba hapa kuna watu wanaomba shekhe. Angalia kijana mmoja Maka pale, yeye ana tabia mbaya sana, anasubiri, anatongoza binti. Maka haya nayo ni maradhi. Binti akimkataa, binti wa Kiarabu, anaambia haina neno, nitakupata. Anasubiri akizikwa tu, akiwa motomoto, aenda kumfukua, anamzini. Yani mpaka huyu bwana, unajua ubarobaro una matatizo sana. Ikawa yeye starehe yake kufanya starehe na maiti. Kila mtu akizikwa Lazima akamchomoe afanye yake. Siku moja maiti ya Kiislamu, binti kazikwa, akaenda kumzini bwana. Alipomaliza haja zake anaondoka, yule maiti Mungu akamzungumzisha, ambia we kaka, we umenikuta mimi ni tahara, Waislamu washantahirisha, umekuta nimestiriwa, umeniacha na janaba, umeniacha uchi, nitahirishe, niweke sanda, nirudishe nilivyokuwa. Yule bwana akaogopa sana, akashtuka, akakimbia, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, naomba uniulizie kwa Mwenyezi Mungu, nikitubia mimi nitasamehewa kweli? Akamwambia, umefanya dhambi gani? Ambia, la, siwezi kuambia, dhambi yangu ni kubwa kuliko hata mbingu na ardhi. Mtume anasema, dhambi yako kubwa kuliko mimi, kuliko wewe ya Rasulullah, dhambi yako kubwa kuliko pepo na moto pia. Ah, dhambi gani? Haya, dhambi yako kubwa kuliko Allah. Akamwambia, baada ya ukubwa wa Allah kinachofuatia ni ukubwa wa dhambi yangu. Mtume akamwambia, niambie. Ambia hapana, niulizie tu. Ambia, unaamini mimi ni mtume wako? Ambia, naamini. Basi kama unaamini niambie. Ambia, dhambi yangu mimi kuzini maiti. Mtume mwenyewe kashangaa, kumbe kuna mijitu ya sampuli hii. Sasa leo imekuwaje umekuja hapa? Ambia, maiti kanjibu, kansema. Mtume akamwambia, ndugu yangu, watu wanayefanya kuyafanya, ushawahi kumshuhudia mtu aliofanya machafu kama yako? Hem, sogea tusije tukaangamizwa bwana. Yule bwana akaondoka, akaenda jangwani, akasujudu ardhini, anaomba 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 anaomba, hanyanyui shingo. Kisha ananyanyuka, kuna mzee anachunga, anamwomba maziwa, anakunywa. Siku hiyo ikawa too much, akaenda kusujudu ardhini, mvua inanyesha, yale matope yakamfunika mpaka hapa. Alisema maneno, Mwenyezi Mungu, nimeenda kwa mtume ndo nishakwama. Sasa mimi leo hapa niliposujudu, naamini unanisikia, naamini tendo linalomsogeza mja kwako karibu ni sijida. Mimi nimekuasi, sinyanyuki hapa mpaka nione umenisamehe, na usiponisamehe sinyanyuki mpaka nafia hapa hapa, unichukue hivyo hivyo. Angalia dua za mtu aloasi tu, lakini imani yake kamtumaini ya Allah hapa yupo. Hiyo ni ihsan. Antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kitu chochote ukimwomba Allah lazima uwe na ihsani. Ihsani ni rukun wahid, ni nguzo moja, yani kana kwamba Allah namuona. Kama imani hiyo hujafika, sema yeye ananiona. Hayo yote yakikosekana hata katika sala, hiyo swala haina ihsan, hiyo dua haina ihsan. Kwa hiyo tunaomba dua, tunafanya dhikri, tunafanya istighfari, hazijibiwi kwa sababu ndani yake hakuna ihsani. Unajua sala ina mambo mengi, ihtiram, kuna kuihirimia sala. Wanasema hii takbiratul ihrami iwe makarunatan binniya wa ihtidharul qalbi. Anasema hii takbira ukisema tu Allahu Akbar, haijakutana na kitu kinaitwa kuhudhurisha moyo, kuhudhurisha kwamba Allah, Mungu huyu yuko mbele yangu, Allahu Akbar. Kama hiyo hisia haipo, hebu achia kwanza. Itakiwa vikutane na takbira, Mungu huyo ananiona, hapana, mimi ndo namuona, Allahu Akbar. Ndio maana unamkuta kuna mwingine sio swaga ile, utamkuta imamu Allahu Akbar. Hasa zile sala za maiti, kwa sababu najua tunamswalia huyu jamani, jambo kubwa. Allahu Akbar, ina maana tasawuf wale, ameona Mwenyezi Mungu namuona. Tena mwingine hawezi mpaka anafunga macho, anavuta ile imani. Mwenyezi Mungu swala isiyokuwa na hisia. Ndiyo maana wanasema hii nia inatakiwa uwe nayo mpaka mwisho, lakini ngumu.
Utatoka tu kwenye mawaidha. Wanasema itakiwa une Mungu niko naye. Mara ghafla umetoka nje kidogo, unauza genge, unarudi tena, unasamehewa. Mara ya pili, mara ya tatu, ukitoka hiyo swala yako sasa. Ndio maana sasa tukasisitizwa kuswali hizi swala za jamaa, kwa sababu swala za jamaa ni sunna ya uongofu, na mkiiacha jamaa mmeiacha sunna ya nabii wenu. Kwa sababu kumbuka, kondoo mpweke huliwa na mbwa mwitu. Mkisali sala ya pamoja, mnaanza vizuri, kila mtu na nia yake safi, lakini muda mchache huyu kaishia njiani, yule kaishia hapa. Sasa Mwenyezi Mungu inafikia stage anaziunganisha zile nia za kweli katika sala. Huyu kaishia Kariakoo, huyu kaishia Tabata, huyu baada ya raka ya kwanza katoka ndani ya sala. Zinaungwaungwa zile nia halisi mpaka inapatikana sala ya mtu mmoja kamili. Basi mnajaliwa nyote mmeswali sawa sawa. Ndio maana sala ya jamaa ikawa ina ubora min salati alfardhi. Mtume amesema salatul jamaa, sala ya jamaa afdal bi 27 daraja min salati alfardhi. Sala ya jamaa ni bora kuliko kwa mtu anayesali munfaridu peke yake. Mmefahamu vizuri eh? Kilichopendelewa ihtidharul qalbi, ile kuhudhurisha moyo fi jamii al-a'mal albariza wal khafiya, katika matendo yote yaliyodhihiri na yale yaliyojificha. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu bwana wakati amesujudu, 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 akaja Jibril kwa Mtume. Angalia dua hizo, kasujudu kwa uchungu na imani. Jibril anakuja kumuuliza Mtume, kuna mtu amekuja hapa? Ndiyo, kaja. Kakwambia anazini maiti? Ambia naam. Ulimfukuza? Ehe, nilimwambia wewe umetenda dhambi. Sasa riziki unampa wewe? Hapana. Mpaka kafanya yale mambo ajafa pale pale, ulikuwa wewe? Hapana. Mtume akajiona amekosea, akawatuma masahaba, kaniitieni yule bwana, kaniitieni yule bwana. Walipoenda pale wakamwona yule mzee mchungaji, bwana hamna mtu mwambia, au ni yule ambaye kuna bwana mmoja humu anakuja kuniomba maziwa akinywa, anaingia chini anasujudu, analia kweli kweli. Leo siku ya tatu kasujudu, hataki hata kutoka. Anamwambia utafia hapo hapo, ambia wacha nife. Wakasema ndo huyo huyo. Yule bwana wakamkuta matope yamejaa, wamemnyanyua, yuko hoi, anamlilia Allah. Ihsan, Mungu huyu hapa. Kisha wakamwambia bwana unaitwa vipi jamani? Aya zimeshuka kunihukumia mimi ni wa motoni labda. Ambia twende. Wanasema wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha salatul magharibi. Sasa wakati anasalisha yule bwana anaunga sala, Mtume akasoma aya la taqrabu zina innahu fahishatan wa saa sabila. Ile la taqrabu zina la taqrabu zina haimaanishi msikaribie, japokuwa pia inaingia, lakini la taqrabu maana yake msifanye. So Allah asema wala taqrabu amwala alyatim, msizile aya za mayatima. Mbona kule mmesema msile mali za yatima, hapa mnasema msikurubie zina. Taqrabu, msifanye, msile, maana usipate uchochoro. Tumeambiwa tusikurubie. Maana yake hiyo kurba ndo kufanya kwenyewe. Liannahu ya'lamu anna ash-shaytan lamma ya'khudhu bani adama ila zina la ya'khudhuhu mubasharatan innama yakhtu bihi khutwatan khutwa. Kwa sababu anajua shetani akikuchukua kupeleka kwenye uchafu wa zinaa hakuchukui moja kwa moja, anakuchukua kipande kipande. Kwa hiyo kukurubia tafsiri yake ni kufanya, msifanye zinaa. Iliposomwa aya hii akapata pressure, akadondoka pale pale kafa. Lakini alishasamehewa, kaomba sana.
Kwa hiyo kitu tulichokitafuta hapa ni kujenga ile imani ya kweli na kuleta daraja ya ihsan, kumwabudu Allah namuona. Hii imani ukiipata, kitu cha tatu yaqini. Kitu cha tatu yaqini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, siuhofii umati wangu kukosa vitu na nini, ninachowahofia dhuful yaqin, watakuwa na udhaifu wa yaqini. Unajua kuna imani, kuna quwwatul iman, imaniyati wa quwwatul yaqin. Kuna ile kuamini, alafu kuna ile kuyakinisha, anatayaqana, natayaqana, yani nughayyir yaqinuna, yani kubadilisha ule mtizamo na kuthibitisha kwamba ile yaqini iko hivi, yani kwamba la yatahammal al-ahwal illa bil a'mal. Kwanza tuwe na yaqini 100%, hali mbaya haziondoki ila zitaondoka kwa amali njema. Tuwe na yaqini hiyo. Na hili si la leo, tokea watu wa zamani. Unaona wale watu watatu walioingia pangoni, wenyewe walisema la yunjikum min hadhihi sakhra, hakuna atakayetuokoa na hili pango, illa an tad'u Allaha bisalihi al-a'mali, ila kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa matendo mazuri. Kwa hiyo la yatahawalu la yatahammal al-ahwal illa bil a'mal. Hali za madeni, misukosuko, shida, maradhi, hizi hazitoondoka isipokuwa kafara yake ni matendo mazuri, ni amali nzuri zinazomridhisha Allah. Ili la tatu. La nne sasa, katika daraja la yaqini, sehemu ambayo unaihisi ina hilak, sehemu ambayo unaihisi hii na maangamivu, hapa ni kuharibika, itakiwe itangulie yaqini, kwa sababu Allah yupo. Umenielewa? Sehemu hii basi Allah ana uwezo mkubwa kuleta manufaa, hata kama wallahi mmeona hamna njia ya kutokea, sema huu ndo nusra na msaada wa Allah. Kwa hiyo ili sasa uwe na yaqini, kwanza jikatae we mwenyewe, kanusha mpaka macho yako, kanusha mpaka shilingi uliokuwa nayo, kanusha mpaka dola unaotishiwa, vyote hivi kataa. Tingisha moyo wako. Kama moyo wako sema Allah, kama unaona Allah yupo, we sema we ni mshindi. Na haya sasa ushaoneshwa mfano ndani ya Qur'ani, tena mifano mingi kabisa. Hii mifano ukiiona, nitakuletea leo haya matatizo yako na nitakwambia tuna move on vipi. Ndugu yangu, hakuna kitu cha hatari kama moto, hasa moto ule. Nabii Ibrahim ulqiya fi nar, amedumbukizwa kwenye moto na serikali ya nchi yake. Turkia amezaliwa, Babeli Iraq anafanyiwa mambo haya. Moto kazi yake ni kuunguza. Hebu niambieni, mshamuona kibaka akachomwa? Wewe hata kuangalia utaki. Angalia hizi nyama mnazokula zinateketea shauri ya moto. Hivi sasa waliyadhu billah, popote mlipo, moto ukizuka cha mwanzo mnakimbia. Majumba mengi yamejaa fire extinguisher. Mnauona moto ni kitu si cha mchezo. Moto umeteketeza viwanda, moto umeteketeza ndege, umeteketeza magari, hauna huruma moto. Leo ule moto uliokuwa tishio ule fire, ukienda pale Mnazi Mmoja kuna fire, magari ya serikali yamekaa tension. Tuna msikiti wetu wa markazi hapa, one time madrasa imeungua na moto. Moto hauna huruma. Sasa amechukuliwa Nabii Ibrahim, moto ni ule ule. Na hii sio asatirul awwalina, vigano tu vya watu wa kale. Kadumbukizwa ndani ya moto. Yeye Nabii Ibrahim hakuangalia kulia wala kushoto, maisha yake ni kama yetu. Alichagua neno zuri tu la kumtafuta Allah. Bwana, unachomwa ndani ya moto. Hakuanza jamani sameheni, jamani nishakwisha. Alikuwa na imani kubwa, anaitwa baba wa imani, mkumbuke. Alisema neno moja tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hakusema maneno 10, ni hilo tu, Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu. Moto huo, mke wake analia, watoto analia, yeye anasema tu hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal. Anasema nini huyu? Kapigwa pingu mikono na miguu, kimechukuliwa kiboksi kinaitwa manjani, kimashine, mwendeshaji anaitwa Haizan, kazungusha kazungusha, kakiachia kama mbaula, kipo juu kinampeleka motoni. Watasema kishakwisha huyu. Ye hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ndani ya moto alipoingia pale pale ule moto ukawa pepo, akastareheka mpaka anatamani waendeleze kumchoma. Moto unaisha, akatoka mzima wa afya. Hicho Allah ndo anachokitaka. Sasa nikuulize, wewe ufikiri huyu nabii wa Mungu alitengeneza imani ya power kiasi gani? Sio imani ya sukuma twende hii, ya kuamini shilingi, ya kuamini nguvu. Hapana. Nabii Ibrahim aliamini uwepo wa Allah nyuma yake, atanipigania. Kwa hiyo hivi sasa, fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, mkimbilieni yeye kwa madogo na makubwa na mazito na mepesi. Hilo la kwanza. La pili, Nabii Allahi Musa kakimbia kuuliwa. Ndani yake kuna wazee, kuna watoto, pa kukimbilia hamna. Mbele kuna bahari, hawana hata pantoni. Shekhe, huwezi kuamini. Basi ile bakora aliipiga tu kwa mara ya kwanza, ardhi ambayo ilipigwa na jua mara hii moja na haitopigwa tena mpaka kiyama, ni ardhi ile ya Palestine. Bahari ilipasuka, wakaingia, wanakimbia wanakimbia hivi hivi. Ni kwamba Nabii Musa aliona pale ambapo hatuwezi kutoka, watu walimwambia mudrakuna, hapa tushamalizwa. Alisema kalla, hilo neno kubwa, kalla, hakuna hiyo habari. Inna ma'iya, hakusema inna ma'ana, inna ma'iya rabbi sayahdi, hasemi hakika sisi tupo na Allah. Inna ma'iya, mimi ndo nimetengeneza imani hiyo moyoni mwangu imejaa. Inna ma'iya rabbi saya, niko na Mungu, wallahi ataniongoza sasa hivi, ataniongoza. Kupiga bakora, bahari imeogopa, ikafungua njia. Nabii Zakaria kashakuwa mbabu, mke wake kikongwe akira. Wakaja majirani wakamtia mama maneno mabaya, wakasema huyu mzee Zakaria kwa hiyo ndo anakufa hivi hivi tasa, na we mgumba. Mwingine akasema mitume hawanaga matatizo haya, ni we mama tasa, wewe ndo unamponza nabii wa Mungu apate, we tasa uzagi wewe. Akasema nashukuru. Sio unashukuru, uzaa mama tasa wewe, na uzee ndo huo, hedhi zenyewe zishaisha. Walimpa maneno magumu sana, alilia sana, alinyanyasika. Nabii Zakaria anakuja, anakuta wake za maimamu wenzie wamekuja kumtibua huyu mama, anamkuta mkewe analia. Ule ugumba wenyewe tu unatisha. Vipi tena mama watoto unalia? Ambia basi mume wangu mimi nishachoka, naambiwa mimi tasa sizai, wamekuja yani wamefunga safari wanawake wa sharia wamekuja kuniambia tu hivi. Nabii Zakaria akachukizwa na hilo, akaenda mpaka msikitini kwenda kukiwasha. Akawafuata wale maimamu, ambia wake zenu wanafiki. Ambia mbona wanatukana wake zetu? Wanakujaje nyumbani bwana? Waambieni wake zenu wasije huku, mimi sipendi maneno maneno. Wanakuja kumsema mke wangu azai, inawahusu. Maimamu wale wanacheka, he, kwani wamesema uongo? Mnazaa nyie? Ah, mnazaa. Si tasa we na mkeo. Alisikia uchungu mkubwa sana Nabii Zakaria. Alafu wanaomtukana hawana hata umri wake wala elimu yake. Hili ni tatizo hili. Huyu mtoto naenda kumnunua wapi? Hii aibu iniondoke. Basi ikawa hatuwashia moto eti kwa sababu sijui kambiwa tasa. Uongo, ukweli, ukweli unauma.
Angalia sisi tunavyozaa bwana, matasa nyie. Nabii wa Mungu alikimbilia mimbari, asema Rabbi, sidhani katika dua ninazokuomba kwamba mimi na shakia ni muovu. Wa ana al'azmu minni washta'ala shay rasu shayba. Angalia mimi nishazeeka, mifupa nishakuwa mzee. Kweli Mwenyezi Mungu mimi nishindwe kupata. Rabbi ja'alni, nipe na mimi mtoto, nipe mtoto. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan. Yani Nabii Zakaria alimweka Mungu mbele, alafu imani yake ilikuwa kubwa kama milima. Hakutizama uzee, hakutizama ukongwe wa mke wake. Anasema Mungu we, hakuna kinachokushinda, mimi sitaki kuelewa, mimi nitaka mtoto tu, sitaki chochote. Yani alishikilia kwa magego. Pale pale hajaondoka, anaona mwanga maukiban nur, taa kubwa imemwakia. Inasikia inaambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Zakaria, usiwe na wasiwasi, dua yako imesikika na sasa hivi tutakupa mtoto, na mtoto mwenyewe jina tunampa wenyewe sisi, anaitwa Yahya. Hatujai kumuita mtoto yote katika koo lako hili, maana huyu amekuja kuhuisha uzazi wako. Pale pale akawa anafuta machozi, anapapara, niambie, nimeomba, napataje mtoto? Mke mwenyewe ni huyu huyu au napata kwa njia nyingine? Ambia huyo huyo, sikashazeeka. Ambia wewe, huo uzee wake haukuhusu. Wewe funga siku tatu, msabihi Mungu, endeleza imani, endeleza matendo mazuri, alafu kauli yako itafunga, utakuwa bubu ghafla. Zile siku umekuwa bubu, mke wako pale utamkuta mke wako anamea mimba. Wallahi ladhim, zile siku tatu mkewe wa Sayyidina Zakaria mimba. Vizee hivi Sheikh, uzeeni kampata mtoto. Imani ilikuwa thabiti sana. Mtume naye akatuambia, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba fakaminun an yustajaba lakum. Nyie mkimwomba Allah thibitisheni, mtaitikiwa. Mabwana, usipothibitisha hivyo upati. Umeelewa sawa sawa kabisa? Sio tu Rabbana tuna moyo. Mungu hajibu dua ya moyo ulioghafilika. Lazima umvute katika rada yako na fikra yako, Allah yuko mbele, alafu naanza kumwomba kwa khushui na chozi na pupa na tamaa. Mwenyezi Mungu anapitisha kudra zake. Sasa nataka niseme hivi kitu kikubwa ambacho leo tukifanye. Si mnaziona hizi siku ni nzito sana, hizi siku 10 hizi. Sasa hizi siku 10, hebu tubadilishe maisha haya mawili ya dunia na akhera. Tunayabadilisha vipi? Kwanza kabisa tujiandae kumpokea Allah Arafa. Tujiandae kumpokea Mwenyezi Mungu Arafa. Siku zote tunasimama usiku, tunamfuata usiku akija. Lakini Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja mchana kabisa. Sasa ile siku ya Arafa tuombe dua, tena uombe dua zisizopungua 10. Yaani ndio nakwambieni. Maana nakwambia leo tuongee jambo kubwa kabisa. Mimi binafsi najiandaa. Dua ya kwanza, hakikisha ndugu zako wasiopungua 10 uwafanyie wema siku ya Arafa. Hata kama ni wema kidogo kidogo tu, hata kama ni kwa 2000 mbili, lakini wakusudie. Yaani hakikisha ile kuunga kizazi watacheka kwa lipi nitakalolifanya. Halafu ile siku ya Arafa kila unayemfanyia wema msisitize, naomba leo uniombee dua yoyote kwa kunitaja kwa jina. La pili, hii siku ya Arafa jitahidi kufanya ziara kwa wagonjwa angalau 10, wale wenye maradhi mazito, mwenye saratani, mwenye tezi dume, mwenye kifafa, mwenye mbalanga, mwenye ukoma alokuwa kipofu, wafuate wale watu wenye maradhi ya figo ya hatari. Nenda hata pale Muhimbili, Amana, tafuta wodi za watu hao, mfanyie, mpelekee japo matunda, Hali yako ngumu sana, dua ya mgonjwa inakubalika. Leo Arafa nitaje na kuomba. Inawezekana waandae sasa hivi, alafu ukishawaandaa hivi sasa, waambie ile siku ya Arafa na kutumia chochote umekiona, naomba leo niombee dua. Inawezekana kuna jambo mtajie kabisa, alafu tafuta vilema, ndugu yangu, tafuta vilema wasiotembea, wale wa kwenye vibaskeli, tafuta vilema wasoona, tafuta mabubu, watu ambao wana naqisat fil jawarih, wana mapungufu ya maumbile, wafuate hawa, wafanyie wema, waambie siku ya Arafa Allah anashuka, naomba mnitaje jamanini, mnirehemu, mnisikitikie mimi, halafu ikramu yangu hii hapa. Hujamaliza, wafuate mayatima hata 30, hata na maboksi ya biskuti wafuate siku hii ya Arafa. Chonde chonde jamani, msimamizi wa mayatima, mnitaje, mnitaje, naomba jina langu tulitajwe, msije mkasahau. Siku ya Arafa nitajeni. Nenda kwa wazazi wako kama wako hai, wasisitize siku hii wakutaje. Lakini nenda kwa watu waliosagika sana na dini, watu waliosimamia sana dini, maustadhi, maimamu, makatibu, makadhi, mamufti, watafute. Yani kila unayemwona mtu anajitoa kwa ajili ya dini, mkimbilie, mwambie idi yangu hii, naomba siku ya Arafa usinisahau. Unajua, nikwambie ndugu yangu, mtu ukimpa laki ambayo alikuomba na ukampa alfu tu hajakuomba, ile alfu ni kubwa kuliko laki. Robo tu ya sukari, robo kilo ya sukari, waweza ukambadilisha mtu nafsi yake akakuombea dua hata yeye mwenyewe hajawahi kuziomba. Kuna nyoyo zina shukurani, yani yule kanikumbuka mimi siku kama hii, kumbe kuna jambo ndani yake. Kisha watafute watu wanaokwenda sana fi sabilillah, tafuta makundi yao yako sehemu gani, yapelekee wema siku ya Arafa. Jamani, niombeeni hidaya, niombeeni hidaya. Alafu wafuate watu wa dua, wafuate wanavyuoni, wafuate mashehe, wafuate na wazee. Usiwache wazee, usiwache watoto wadogo, usiwache armala, wajane. Wajane tunao wengi, kama Idi ndo hawajui, yani moja haisomi mbili haikai. Mjane hichi ndo kipindi cha kumfariji. Wajane tumehusiwa tuishi nao kwa wema, tuwalee wajane. Kipindi hichi mtafute mjane aloachwa na watoto wanne watano, kavalishe japo watoto wake wawili, mwambie we mama, nakuomba siku ya Arafa nitaje kwa jina. Na ile siku ya Arafa na we mwenyewe jipinde asubuhi yake na usiku wake, lia kweli kweli, mvute Allah kihisia kwamba Allah yuko mbele yangu. Dua yetu ni ile ile, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mabwana, hizi ni siku takatifu, utabadilisha maisha kwa ghafla, utaona ajabu, utaona mambo mepesi. Tena rudia rudia zile dua mitume ambao walikuwa hali ngumu na yale yasiyowezekana kibinadamu yakawezekana, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutenda maajabu katika maisha yako. Mimi binafsi naamini sana katika dua, na ninaamini nimepiga hatua kubwa sana kupitia dua, na bado naendeleza dua. Dua na mimi, mimi na dua. Kwa hiyo ninachokuambia ninakiishi na ninakiamini sana. Yaani na hivi ninavyokueleza mpaka nasema hiyo hisia ninayo. Mi kila siku nikiamka nawaza wapi nitatoboa, kuna dua ya ajabu ajabu wapi. Kila dua ambayo imefanya maajabu lazima tuiandame. Kila harakati ambazo zitampendezesha Allah tuziandame. Mabwana, mambo hayaendi bila ya dua. Narudia tena kusema mwenye haki ya kuombwa na kustahikiwa ni Allah. Lakini usiwe na imani ndogo. Usimuombe Mungu kupitia fulani na kuomba Mungu unisaidie nikienda kwa Bakhresa anielewe. Usiombe dua hizo kabisa. Wala usiombe Mungu nakuomba ili duka langu nipate faida. Usiombe kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema, waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anayemtegemea atampa riziki pale ambapo hajatizamia. Na hicho ndio tunachokitaka. Mimi sitaki Mwenyezi Mungu anipe riziki kupitia shughuli zangu zile zile. Yeye anioneshe riziki kwa njia ambazo wala hazimo. Nakuja tu kutoa mahadhara hapa, mara nakutana na mtu ananipa bilioni 1, ananipa tenda ya mamilioni. Hicho ndo ninachokitaka. Kila unapopita we unaruzukiwa. Usiwe na mahesabu tu hapa dukani kwangu ili duka lijae. Kwa Mwenyezi Mungu unampimia kitu gani Mwenyezi Mungu? Ana bahari za neema. Kuna madini yapo kila kona, we huyajui. Kuna mapesa yapo kila sehemu, we huyajui. Wewe cha kwako kumwomba Mungu tenda miujiza. Na bahati nzuri Mungu akitaka kukupa hakuandai wala hakuletei barua. Akiamua kukusukumia, kila upepo ni wako Sheikh. Utakuwa na kismati, utakuwa na upepo wa kupendwa na kusogezwa mpaka utashangaa. Yaani Mwenyezi Mungu akiswitch hiyo tu, kila mtu ni wako. Tena unapendwa mpaka na maadui zako, wanakusaidia wanaokupinga bila kujijua. Yule kama mchawi, sijui kwa nini nimempa pesa bwana. Ndo ashakupa. Tena akakuita mwenyewe, bwana njoo tuongee, nina mambo na wewe. Huyu musarriful qulub anayezibadilisha nyoyo, kwanza unong'one naye. Alafu Mwenyezi Mungu atakuangalia. Unataka dunia kwa sababu ya nini? Lengo lako akhera, wallahi atakupa. Kumbe anataka awe na ibada nzuri. Wacheni nikukumbusheni kitu kimoja, sawa jamani? Mimi niliomba dua miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita niliomba dua pale Markazi. Nilimwomba Mwenyezi Mungu nikamwambia, wallahi nimeomba dua zimekubalika Sheikh. Dua moja niliomba hata kabla ya kubaleghe. Hii ni zaidi ya miaka 10. Tupateni kwanza adhana inshallah. Dua ya kwanza nilimwomba Mwenyezi Mungu anipe ulimi wa kuitangaza dini. Anipe ulimi mwepesi na mimi siku moja nijione niko mimbarini nazungumza dini. Wallahi ili Allah kanipa. Na sisi kusema ili Mungu kanipa lilianza kwa ulama. Imam Shafi rahimahullah alikunywa maji ya Zamzam. Aliomba aingizwe peponi, awe na shabaha, apate elimu. Akaapa asema, wallahi haya mawili kwa sababu bado sijafa, Allah kanipa elimu nilokuwa nayo mnaniona wenyewe, na ni kweli. Basi mimi nilikuwa napata ghera, wivu, nikimwona mtu anatiririka mimbarini, nikawa natamani sana, lini na mimi Mwenyezi Mungu nitazungumzia haya mambo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kuliko hata vile nilivyomuomba. Sikudhania mimi ningekuwepo, la kwanza nikiwa nazungumza hivi tena kwa media, la pili kanipa ule moyo na hamu ya kuzungumza mambo ya dini, lakini kaniongezea na mimi mwenyewe naishi katika kile ninachokizungumza. Alhamdulillah, hii dua imejibiwa. Kumbe hata dua za watoto Mwenyezi Mungu anazisikia. Nilikuwa mtoto wakati naomba dua ya pili, nilimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe mke mwema. Wallahi, miongoni mwa neema ambazo Othman Maiko Allah kampa, kamchagulia mke. Simtaji ni mke gani huyo ili isiwe fitna, kwa sababu nina wake wengi, lakini dua yangu imepita na nusu. Katika ahli zangu basi kuna mmoja anamfananisha pengine na Bi Khadija, simaanishi ana sifa zake, lakini ule utulivu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupata kwa bibi yetu yule, basi na mimi nao utulivu ule, nao utulivu ule. Miaka mingi tumeishi, lakini kila siku twaonana wapya.
Ni spana combine, imekombainiana hivi. Hili nililiomba hata kabla sijaoa, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe. Na ndio maana nimechelewa sana kuongeza wake, maana nikiogopa nitapata kama yule. Hili niliomba, na si wakati wa kusema nina mke gani, lakini ni wakati wa kukuambieni masala ya dua inavyofanya kazi na tunaweza tukaishi nayo. Na ni ukweli, kwa sababu wasipotutuliza wanawake wakiwa ni watu wa stress, hata mawaidha kama haya huyapati. Basi saa nyingine nasema pengine dua yangu ile Allah kanipa ili nifanye kazi hii ya dawa kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Yeye ni kama jiwe, hata ukimweka pale nje basi utamkuta pale pale. Alhamdulillah, Allah wahifadhi wao na mimi. Jambo la tatu ambalo liliomba likapita hapa Kiwalani, nimeishi maisha magumu sana. Hili ndio miaka 10 iliyopita. Nilimwomba Allah nikamwambia, mimi nitafanya kazi yako ya dawa na dini, nitakwenda fi sabilillahi muda unaotakiwa mpaka pumzi yangu ya mwisho, na nia yangu kutembea ulimwengu mzima kwa ajili ya kuifikisha dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nakuomba kitu kimoja, kuanzia leo kama huu ndo mtihani wangu, basi nibadilishie huu mtihani, siwezi. Kuanzia leo nisiwaze nitakula nini. Hili jambo la kula niondoshie pressure, niishi kama mtoto mdogo, yani niondoshie. Maanake ilikuwa nikilala usiku, asubuhi sijui tutakunywa chai gani. Kilemba hicho, nalala misikitini, nazunguka mikoani, dini na mimi, mimi na dini. Hata navunjwa moyo wakitokea watu, shekhe, we mambo yako dini tu, ndio maana huna maisha. Mtoto mdogo mara sijui uko Singida, mara uko wapi, unahangaika misikitini, unalala misikitini. Imani bila kiasi, utakufa maskini. Kweli sina kibanda, sina chochote, lakini nikitizama hii dini, yule anayetoa vitu si ndio dini yake mwenyewe? Sasa nikifanya dini sana nakuwa maskini tena. Wallahi nilikuwa na imani kubwa, nikakimbia nkanong'ona na yeye Allah, nikamwambia sasa huko ni kubomolewa. Kwa nini mimi usinifanye mfano siku hizi, ikiwa wewe Nabii Allahi Isa na Nabii Allahi Uzairi mpaka punda wao umewafanya ayatan linnas, umewafanya ishara ya watu. Kwa nini na mimi usinifanye ishara, nionekane tu natangaza dini na mambo yangu yamekuwa super kuliko wanaofanya kazi? Sasa ukijua mimi nazungumza na wewe niko very serious, kuanzia leo sifanyi kazi tena, naacha. Mimi nazunguka misikitini na kutangaza Alislamu dinaka fala tuayir dinaka ya Rabbi, Uislamu dini yako usije ukaiaibisha. Basi wale watu wote nikawaambia, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, maneno mlioyasema yamenifika na nimeongewa na mwenye kazi yake na kashanijibu. Ndo kabisa hamtoniona nikifanya kibarua. Huwezi kutumikia mabosi wawili kwa wakati mmoja. Kuanzia leo nitazidisha vile mlivyosema, na nitakupiteni katika hali yote, na nitakusaidieni na kazi zenu, bali nitakuajirini. Alhamdulillah, wallahi nikazidisha utambi mpaka nikafikia stedi ya kuajiri watu 100. Yaani hivi sasa ukinikosa kosa labda watu 50 wako chini yangu, wanawake zao, wana familia zao. Pesa napata wapi sijui. Mambo yangu dua, dawa, hii ndio kazi yangu, hamna kazi nyingine. Hiyo ndio habari ya mjini. Sipo gereji, siko sijui na dubwana gani, sijui nauza nini, hakuna hizo habari. Dua, dawa, sababu kidogo kidogo tu. Na ukija nyumbani kwangu utacheka. Kama kuna kitu nauza basi kwa siku hata watu 10 hawafiki. Lakini jambo linaenda kweli. Yaani umma lazima uchanganikiwe. Sasa wale wale hawaelewi, wakapoteza imani yao, wakasema haiwezekani, there is something wrong, there is matter with this one.
Kuna nguvu si ya kawaida. Huyu kama si mshirikina, huyu atakuwa Freemason au atakuwa mwizi, atakuwa tapeli. Tuanze kususpect, bathi, tafiti. Freemason umeanzia wapi? Mbona si hujui? Sasa huo utapeli na upataje? Kwa nini na wewe usitapeli? Huyo akutapeliwa mbongo yuko wapi? Wabongo wote wako makini hatari. Huo ushirikina wenye nguvu, kwa nini msiununue? Hapana bwana, yule yule Allah yule. Yule yule alotupromise yuko hai hafi. Yuko hai hafi. Hili jambo la riziki hili miaka 10 yote liliacha pale pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nakula kama mtoto. Sijai kufikiria nitakula nini. Hiyo habari kazi yake, wala sitaki kuwaza kabisa kabisa kabisa. Na nikawe kama nina mzigo wa kumsaidia mtu namsaidia tu. Lakini utashangaa Sheikh, kama Ramadhani siwajui watu mimi sijui. Wallahi niko makama ya Mtume Muhammad. Utakuta nyumbani katuni za maji, michele, ngano zimejaa. Nani kaleta? Hatumjui. Kasema hivi vya shekhe sijui vimetoka Zanzibar, sijui vimetoka Marekani. Wengine nawajua, wengine sio. Mpaka vile vitu nakuwa na hofu. Sasa tutakulaje hatuwajui wenyewe. Sasa mwisho tushazoea, vikija tunakula tu. Kama vya mwingine tukija tutalipa. Sallu ala nabii. Dua hizo. Hizo dua. Kwa hiyo ninachokisema sasa hivi, sasa hii siku ya Arafa siku zote tunaifanyia, lakini hizi siku 10 mabwana nimezipania sana kuliko maelezo. Sasa kile nilichokipania, kuna nashrul ubudiyya, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, mambo ya kheri itakiwa yapewe kwa wote. Mimi mwenzenu nilipokesha hayo nilokuambieni nitafanya zaidi ya hayo, na ya kwangu nilokuleteni leo ni haya haya tu. Embu fanyeni basi. Embu fanyeni. Kama hutaki kuamini, kuanzia asubuhi mpaka jioni, embu tuwe sambamba, tembea tu na mimi, utaona nafanya nini. Kuna kitu utagundua, kuna siri ndani yake. Sisi tunakuja na huyu bwana utafikiri wachawi. Siku zote tunafuturu ndani ya gari. Hata juzi tulikuwa na imamu alituona. Leo huku tunaendesha huku na kunywa uji huku namna, mpaka nikaa namwambia njiani, pengine mimi nikaa Dhulkarnain na wewe kaa Khidri, ndio walikuwa mambo yao. Mpaka namwambia kijana wangu, pambana, Allah atatufikisha mbali sana, usiache. Namwambia wengi wameandamana na Othman Michael, wamekata kamba njiani, baada ya kuona imefunguliwa dunia imewateka, wameenda wamedrop. Na yeye anasema wallahi naona. Nikamwambia hata hizi juzi ninaye kijana wangu shekhe yule Udhaifa yule, namwambia mwanangu, wewe zamani hizi darsa zote zilizoluka hizi, Udhaifa wewe ndio ulikuwa na rekodi. Kweli si kweli? Kweli. Kila saa alivyoanza kurekodi tu yule mtoto, Allah akampa nuru. Anaongea mawaidha ya kawaida yanawaliza watu duniani. Kila siku ananiletea mzigo, baba nini? Marekani wamenitumia pesa, Uingereza wamenitumia pesa, mpaka nikamwambia wewe mtoto unafanya nini? Wakikwambia wanakupa pesa usikubali. Nimeshangaa tu wamenitumia, nikasema usije ukaharibika. Mwisho ikawa vurugu. Mimi napigiwa mpaka pana message, wewe kijana wako taka tumuozeshe, taka tumpe, yakawa yanakuja mbio. Hapa kati kakata kamba kidogo. Sasa ananiambia juzi, sasa nitafutie mchumba ni wewe. Nikamwambia wewe ukuniambia nikutafutie mchumba? Mchumba wako alikuwa kule msikitini, sasa hivi umemwachia Faizi, umekata kamba. Nikwambia twende msikitini, Faizi nenda. Nikamwambia ile nuru imepungua. Hiyo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi nimeamini sana katika dawa, ndugu zangu. Na situmwi na mtu, na sichangishi chochote, nkija nyenye ni mashahidi. Ila nikitoka hapa ni hapa sasa. Kama usiku wa leo na mkesha wa dua. Hii habari kubwa sana. Inshallah Mungu atufungue sote, tutekeleze juhudi ya dini na dawa, na kupitia dini Mwenyezi Mungu atatupa nafuu fi dunia wal akhirah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.